Kuja klabuni kupiga hodi na kuomba hiyo ridhaa ya kufundishwa, wakiona aibu basi wazunguke kwa mlango wa uani wampigie engineer simu. Bwana tupe ofa ya Ibrahim Samueli. Na mimi kwa kuwasanua Ibrahim Samueli sio kama hauzwi. Bilioni 15 Ibrahim Samueli unamchukua kwenda kutengenezea idara ya mashabiki na wanachama.
Bilioni 15 Ndio mnamtoa hapa.
Bilioni 15. Tunawaachia yani kwenye bilioni 20 tunawaachia bilioni 5 waendeshe timu yao. Sio unanielewa? Kwani Mo kaeka shilingi ngapi? Hajaweka benki, tunasema Mosca kasema bilioni 20. Kwa hiyo kama ni bilioni 20 anazotaka kuziweka Mo, sisi tunawauzia Ibrahim Samuel ili kwenda kuitengeneza idara ya mashabiki na wanachama, ili kwenda kuitengeneza isimame kama ilivyosimama Yanga. Watupe bilioni 15, tunawaachia 5 kwa ajili ya kuendeshea timu yao. Alafu yule Ibrahim Samuel utaona atakavyotaka kuigeuza ile timu. Timu inakuwa ya kisasa kama unavyoiona Yanga. Pira sambusa, pira minyama, pira pasi milioni na vitu vingine, linatembea namna hii.
Linatembea namna hii.
Vibaya mno. Mashabiki na wanachama wanaongea lugha hii. Tunakaa ndani ya dakika 10, dakika 80 tukiwa namna goli, tunataka bao, tunataka na goli linafanya nini?
Imo Machili, shukrani sana. Machili, shukrani kwa kuwapa elimu baadhi ya mashabiki na upande wa pili ambao wanahitajika kupata furaha, kurudi kwenye furaha. Machili, una neno moja la kumalizia.
Nataka nimalizie. Ukitoka hapo, kama wakishindwa kumuingia engineer kwa hizo bilioni 15, wamuingie engineer sio kama rais wa klabu. Wamuingie engineer kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na mjumbe wa kamati kuu.